Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kwanza kisheria, vyombo vyovyote vya moto vinavyokuwa barabarani lazima viwe na bima, na sheria imeelekeza angalau bima ndogo, angalau bima ndogo. Sasa wenzetu wa bodaboda ambao wengi wao wanakwenda kununua bima zile ndogo, wamekuwa ni kweli wanapitia hizo changamoto kama ulivyosema mtangazaji, lakini pengine kwa sababu ya kuwa na elimu hafifu kidogo kuhusiana na masuala ya bima. Sasa nitumie fursa hii kuambia ifuatavyo. Bima ya pikipiki kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 251 la mwaka 2018 imeelekeza bima ya matumizi, bima ndogo kwa pikipiki ya matumizi binafsi ni shilingi 59,000. Hiyo ndio bima ndogo. Na bima ya pikipiki inayobeba abiria ni shilingi 76,700. Kwa hiyo bodaboda, kwa maana hiyo bodaboda, kwa sababu ukishasema bodaboda maana yake ni mtu anayebeba abiria, tunategemea awe na bima ndogo ya shilingi 76,700. Kwa nini? Bima ndogo ya pikipiki ya matairi mawili ni shilingi 50,000. Yule abiria anayebebwa pale nyuma, na bodaboda imesajiliwa kubeba abiria mmoja, ni shilingi 15,000. Kwa hiyo ukiongeza pale 65,000, ukiweka na kodi ya serikali ya asilimia 18, unapata shilingi 76,700. Sasa kesi inatokea wapi au mgogoro unatokea wapi? Bima ndogo duniani kote imetengenezwa kwa ajili ya kumlinda mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni nani? Mtu wa tatu ni yule ambaye hayumo kwenye mkataba wa bima. Kwa maana upande wa kwanza ni kampuni ya bima. Hiyo kampuni ya bima ndio inayotoa bima au kinga. Upande wa pili ni yule aliyeenda kukata bima. Lakini upande wa tatu ni yule ambaye hayumo kwenye hizi pande mbili, ambaye anaweza kuwa ni mtembea kwa miguu, au inaweza kuwa ni gari nyingine, au inaweza kuwa ni mali ya mtu mwingine, au pengine mtu kama mtu. Huyo ndio tunaita mtu wa tatu, hayupo kwenye hizi pande mbili nilizozitaja. Sasa kama una bima ya 59,000, maana yake wewe una bima ya kukinga mali ya mtu mwingine. Bodaboda kwa bodaboda mmegongana, au bodaboda imegonga gari ya mtu mwingine, au imemjeruhi mtu, au pengine imemuua mtu. Huyo ndiye mtu wa tatu. Kwa hiyo bima hii maana yake ni kwamba inaenda kutoa fidia kwa yule mtu uliyemsababisha madhara. Na kumekuwa na maneno, of course ni changamoto. Watu wanasema bima hii ya bima ndogo ya 59,000 hailipi, yani kwa maana haimpi faida. Ukweli ni kwamba ndugu zangu, sijawahi kuona fidia ya bima ya shilingi 59,000. Fidia 59,000 sijawahi kuiona toka nimekuwa kwenye sekta ya bima. Maana yake kwamba bima unayoilipa wewe, ada ile unayoitoa ya shilingi 59,000 ni ndogo ukilinganisha na madhara ambayo wewe katika kuendesha kwako utayasababisha. Kama utasababisha labda madhara kwa mtu akakudai shilingi milioni 2, ile milioni 2 ulitakiwa wewe uitoe mfukoni mwako ili umlipe. Lakini kama una bima, maana yake kwamba kampuni ya bima imebeba ile dhima, ile liability ya wewe baada ya kwenda kulipa ile milioni 2, kampuni ya bima inaenda kulipa milioni 2. Sasa unawezaje kusema shilingi 59,000 haikulipi? Maana yake kwamba wewe umelipa kidogo, lakini fidia iliyotolewa ni kubwa. Hapo kuna mambo mawili, kuna swala la abiria, lakini pia kuna mtu ambaye ni mmiliki wa chombo. Labda tujibu kwanza hilo la abiria. Taratibu ziko wazi. Kwa mfano kama ni ajali, na hii ni bima ya vyombo vya moto, kama ni ajali, jambo la kwanza unapopata tatizo, yule mmiliki wa chombo anatakiwa atoe taarifa kwenye jeshi la polisi, kwa sababu wale ndio wana wajibu wa kufika kwenye eneo la ajali ili waweze kufanya taratibu zote zinazostahili. Kwa hiyo kuna taratibu zao kupitia fomu, kuna zile fomu za polisi watazijaza kwa mujibu wa taratibu. Lakini wakati huo huo mmiliki wa chombo ni wajibu wake kuhakikisha kwamba anatoa taarifa kwa kampuni ya bima alikokatia bima, na sheria au mwongozo umeelekeza anatakiwa atoe taarifa ile ndani ya masaa 48 kwa mdomo, lakini kwa maandishi siku 7. Nini? Kwa nini muda huu? Maana yake ni kwamba inasaidia kampuni ya bima kama kuna uwezekano iweze kufika kwenye eneo la tukio, na hii inamsaidia yeye kujiridhisha zaidi kwamba kweli ajali hii ilitokea na yeye alishuhudia. Lakini baada ya kufanya hizo taratibu, Kama wewe sasa ni abiria, kwa sababu hizi taratibu zinafanywa na aliyekata bima, si ndio? Wewe kama ni abiria, cha kwanza lazima uhakikishe unaenda hospitali. Kama umeumia, lazima uende hospitali. Kuna zile form polisi wanatoa, kuna PF3 utajaziwa, utaenda kawaida, utatibiwa mpaka kutibiwa kila kitu. Ukimaliza nenda polisi, ndio atakupa utaratibu kwamba ile ajali au ile kesi imeenda mahakamani. Na kama haikwenda mahakamani, kuna ile fomu wanaita 115 PF115 itakuwa inaeleza kesi inaenda mahakamani au pengine ile kesi haikwenda mahakamani. Sasa kutokea pale sasa ndipo utaanza kwenda kwenye kampuni ya bima ili sasa uweze kudai fidia. Ukifika kwenye kampuni ya bima nako utapewa utaratibu mzima wa namna gani madai kwenye ile kampuni yanaweza kulipa. Watakupa mwongozo mzima, tunaita checklist ya vifaa au nyaraka ambazo unazihitaji kuziwasilisha kwenye kampuni ile ili waweze kudai, waweze kulipa fidia. Kama mtu ameumia, cha kwanza huwezi kwenda kudai fidia wakati wewe umelazwa hospitalini. Yaani lazima ili bima uweze kulipa, lazima uhakikishe kwamba umeenda hospitalini, umetibiwa, umepona, ndipo unakuja kudai fidia. Kwa sababu ukidai fidia kabla huku umelazwa hospitalini, maana yake ni kwamba watabidi wakulipe leo, kulipe 200,000, alafu tena baadaye unaenda tena unadai. Sasa bima hailipi hivyo. Inatakiwa ukamilishe, kama ni matibabu umemaliza kila kitu, ndipo uende ukadai fidia. Lakini hata kama amefariki, bahati mbaya amefariki, japo kufa ni lazima, yule mtu amefariki, si ndio? Nako lazima ukamilishe taratibu zote za matanga. Mpaka uende mahakamani, kama ni mtu, ni mtoto au ni nani, msimamizi wa mirathi amethibitishwa na mahakama kwamba anayestahili kusimamia mirathi ya huyu marehemu ni huyu. Sasa vikishakamilika hivyo vingine vyote, ndipo sasa unaendelea kufuata taratibu za kawaida za kudai fidia.
Ni nini rai yako kwa wananchi sasa?
Rai yangu kubwa, cha kwanza, kwa sababu tuko kwenye maonesho, tuko hapa mpaka Jumamosi. Tumeanza jana tarehe 21, tunaendelea mpaka tarehe 26 siku ya Jumamosi. Tunawasihi na kuwaomba wananchi wa kanda ya Ziwa, hususan wananchi wa jiji la Mwanza na viunga vyake, wafike kwenye viwanja hivi wapate huduma. Kwenye banda hili la mamlaka ya bima tunatoa huduma zote ambazo mamlaka inazitoa ikiwa ofisini. Kwa hiyo huduma zote tumezihamishia hapa. Kwa mtu anayetaka labda kusajili wakala wa bima, tunamuomba afike hapa apate utaratibu wa kusajili wakala wa bima, aweze kusajiliwa hapa hapa, biashara inaendelea. Lakini kwa yule ambaye anahitaji pengine kukata bima, iwe ni bima za gari, iwe ni bima za maisha na bima zinginezo, tunamsihi afike kwenye viwanja hivi. Watoa huduma wetu wapo na wamejipanga kutoa huduma hiyo. Niwaombe wakaribie sana.
Kutoa rai kwamba waweze kujiunga na bima za aina mbalimbali, zile ambazo zile za hiari, tuache kwanza na zile za lazima, lakini bima za hiari zina faida kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba sana waweze kujiunga kwa faida zao za kiuchumi na kijamii. Ukishakuwa na bima unakuwa na amani, huna wasiwasi kwamba janga likitokea, nyumba yangu ikiungua, duka langu likivunjwa, nikaibiwa, nitaanzia wapi? Unakuwa una amani kwamba nitakapopata hasara, nikiibiwa, moto ukitokea, basi nitaweza kufidiwa na kuweza kuendelea na shughuli zangu za kiuchumi kama nilivyokuwa kabla ya kupata janga. Kwa hiyo tunawasihi, tunawaomba wananchi wengi waweze kujiunga na bima za aina mbalimbali.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.